Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo ni kuhusiana na zile taarifa ambazo zinasema kwamba mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa DR Congo Jean Othos Baleke anatarajiwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo ikumbukwe Jean Othos Baleke ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, hususan mchezaji huyu akicheza katika eneo la ushambuliaji, na mpaka sasa tunavyoongea ameweza kufanikiwa kufunga magoli 7 katika ligi kuu ya NBC akiwa ndiye kinara sambamba na wachezaji wengine wa Yanga Max Nzengeli Mpia na Stephane Aziz Ki. Wachezaji hao wote wameweza kufunga magoli 7. Sasa kuna taarifa zinasema kwamba kuna moja ya klabu kubwa inayoshiriki ligi daraja la pili, yani ligi 2 pale nchini Ufaransa, wameweza kuonyesha nia ya kutaka kuinasa saini ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Othos Baleke, ambapo klabu hii ni klabu ya QRM ambayo ndiyo iliyomsajili Pape Ousmane Sakho msimu uliomalizika, yani katika dirisha kubwa la usajili uliopita. Kwa hiyo kwa sasa QRM wanaifuatilia zaidi klabu ya soka ya Simba na wameweza kuvutiwa na uwezo wa mshambuliaji Jean Othos Baleke, na tunashuhudia Wakongo wengi mara nyingi wanapenda kucheza soka la pale Ufaransa. Kwa hiyo huenda mchezaji Jean Othos Baleke katika dirisha dogo la usajili akaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa na wa kitofauti ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na pia kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu klabu ya soka ya Yanga nao pia wanataka kufanya naye mazungumzo kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Ukiangalia Yanga kwa sasa ina changamoto katika eneo la ushambuliaji pale. Kwa hiyo Yanga huenda wakafanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba kuweza kuipata saini ya mchezaji huyu Jean Othos Baleke, mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye kama kila kitu kitakwenda sawa basi Simba watakwenda kumuuza. Lakini kwa upande wa Simba wao mpaka sasa hawajaweza kuripoti chochote kwa sababu wanaamini mchezaji huyo bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo bado ataendelea kutumika katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini wao Simba ni wafanyabiashara, kwa hiyo kama wakiwekewa mpunga mkubwa mezani basi huenda Othos Baleke akauzwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba waliweza kusema kwamba katika dirisha dogo la usajili watakwenda kufanya maboresho. Kwa hiyo wale wachezaji ambao hawajitumi, wale wachezaji ambao hawajaonyesha viwango sahihi basi watakwenda kuachwa, ambapo tunashuhudia miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kutemwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana, Luis Jose Miquissone, Sadio Ntibazonkiza au Bini Kramo ambaye majeraha anamfanya kutokuonekana ndani ya uwanja. Na Simba ukiangalia wanakwenda kushiriki michuano mikubwa, kwa hiyo huenda wakaachana na Aubin Kramo, bila kuwasahau wachezaji kama golikipa Ayubu Lakred, David Kameta Duchu, Nasoro Kapama, mchezaji Hussein Kazi, Shabani Idi Chilunda, wote hao wameweza kukalia kutikavu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo tunashuhudia vile vile Simba huenda wakapiga mpunga mkubwa kwa kumuuza Jean Othos Baleke katika klabu ya QRM inayoshiriki ligi kuu ya ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa. Lakini kwa upande wa Jean Othos Baleke, yeye bado amesema kwamba ana mapenzi na klabu ya soka ya Simba na bado anaendelea kuipambania klabu hiyo pindi tu atakapopewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo yeye kama mchezaji hana la kuongelea kuhusiana na hii taarifa ambazo zinaendelea kuhusishwa yeye kuondoka katika dirisha dogo la usajili. Lakini tunafahamu wote wachezaji wanacheza kwa ajili ya kuweza kufikia malengo fulani, kwa sababu malengo ya Jean Othos Baleke ni kuweza kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya, bila kusahau kuweza kupewa pesa nyingi. Kwa hiyo kama QRM watamwekea dau kubwa, basi anaweza kushawishika na kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Ebu bwana, ni mwanafamilia Msimbazi, una nchi ya kuongelea? Je, Simba wamuuze Baleke wapige pesa ama nini? Mtazamo nini maoni? Shuka eneo la comment hapo kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.